Jina la Bwana libarikiwe.
May God be praised.
Kwa siku ya leo ni siku ya kila mmoja kuambia Mungu ampatie nguvu,
Today is a day for you to tell God that you need the power and the strength.
kwa sababu katika hii hali ya mazembe,
Because in this very lazy type situation,
katika hali ya kutojitambua,
in this ways of us not knowing ourselves,
hatuwezi ingia katika uchaguzi wa Mungu.
we cannot be selected by God.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko matakatifu tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo 25
The scripture in Matthew says that we have already read.
inasema ya kuwa wakati Yesu atakuja, atakuja na mwaliko wa malaika,
It says, when God comes with his angels,
na kazi ambayo itafanyika,
the work that is going to happen,
atafanya kitu kinaitwa kubagua.
he is going to separate.
Na hii kubagua tunaisema selection,
This is a selection
kuangalia.
in hopes of looking or searching.
Mbuzi anatia ngambo moja,
We look at the goats on one side
anatia kondoo ngambo ingine.
and the lamb or the sheep on one side.
Amen, amen.
Amen.
Kwa huu muda
For this time,
Mungu ameachilia watu wote.
God has left alone all people.
Kanisani kunaingia watu wa kila aina
In churches, people enter a lot of different types of people,
na wote wameruhusiwa kuingia.
and all of them are not allowed to enter.
Lakini katika hao watu wanaingia,
But according to the people who are entering the church,
unakuta Mungu yeye anajua wale walio wake,
you find that God knows who are his own.
kwa sababu waitwa wengi lakini wachaguliwa ni wachache.
There's a lot of people being called, but the chosen ones are a few.
Na kufikia kiwango ya kuchaguliwa
And in order to reach the selection point,
haiko kitu rahisi.
it is not easy.
Na ndiyo hapa maandiko yanasema ya kuwa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu.
And that's why the scripture says the kingdom of God is searched through hard work.
Wokovu ni kwa kila binadamu.
Salvation is for everyone.
Mungu anaita watu wote kutoka pembe nne zote za dunia, kila mmoja.
God is calling people from all corners of this world.
Na kuna wale ambao wanakubali wito wa Mungu
And there's some others who accept the calling of God.
na kuna wengine wanakataa wito wa Mungu.
And there are others who refuse the calling of God.
Pia katika hao kuna hao ambao wanakubali wito wa Mungu,
Also, in the people who accept the calling of God,
pia kuna wengine ambao wanashindwa kutembea sambamba na agizo ya Mungu.
there's some in those who fail to go according to the word of God.
Na katika nyumba ya Mungu kuna kuwa hizi aina za watu.
And in the house of God, there are some of these people or types of people.
Amen, amen.
Amen.
Hapa maandiko inasema ya kuwa katika kuchagua kwake
The scripture here says, when he starts to choose or select people,
atatia kondoo upande wake wa kuume
he will take the goat, the sheep, and put them on the right hand,
na mbuzi upande wa kushoto.
and the goat on the left hand.
Na atasema kwa hawa kondoo,
And he will say to the lambs that were on the right hand, "Come, my children,
njoni wanangu, ninyi ambao ni wabarikiwa.
you are the blessed ones."
Amen, amen.
Amen.
Anawatia katika mapumziko ya milele.
And they go into eternal rest, which is the kingdom of God.
Anaenda upande wa mbuzi, anasema enyi mliolaaniwa.
And he will go to the goat side, which is the left side. To you who are cursed,
Anawatia katika adhabu yake moto wa milele.
he'll take them and throw them into the eternal fire.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Hao ambao wanaitwa kondoo ni watu gani na hao wanaitwa mbuzi ni watu gani?
Who are these people that are called sheep or lamb?
Hao ambao wanaitwa kondoo ni wale ambao wamekubali wito wa Mungu,
The people who are called sheep or lambs are the ones who have accepted the calling of God.
wakakubali vipimo mbalimbali,
They have accepted all the trials and tribulations they're going to go through.
mateso yote ambayo ilifanyika kwao wakaikubali,
All the trials and tribulations they went through, they accepted it.
wakapitia katika shida na matatizo,
They went through a lot of hardships,
lakini hawakufanya dhambi,
but they did not sin or turn their back on God.
wakasimama imara,
They stood steadfast with God.
wakajitenga na kila aina yote ya uovu.
And they were set apart with everything that is called sin or evil.
Hao ndio wanaitwa wabarikiwa wa Mungu.
These are the ones who are called the blessed of God.
Na hao ambao wanaitwa mbuzi
And the ones who are now called the goats, they are the ones.
ni wale ambao jaribu kidogo inafika,
A little trial or tribulation faces them.
wanaacha njia ya Mungu.
They stop the way of God.
Kufanya dhambi kwao ni rahisi.
And then when sin comes, it's easy for them to do.
Wameshindwa kujitoa kwa ajili ya kutembelea utakatifu.
They have failed to give themselves up into the righteousness.
Na hao wanaitwa walaaniwa.
And these are called the cursed ones.
Wakati unafanya dhambi, unaingia katika laana.
When you sin, you're now being called a cursed person.
Lakini wakati unatembelea utakaso, unaingia katika baraka.
But when you're going through righteousness, you're being called a child of God.
Amen, amen.
Amen.
Mathayo 7:22.
The scripture of Matthew 7 verses 22 says, "On that day, many will say to me, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and cast out demons in your name, and do many deeds of power in your name? Then I will declare to them, I never knew you. Go away from me, you evil doers." Amen.
Swahili.
7:22 nasema hivi: wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo? Halafu nitawaambia, sikuwajua nyinyi wakati wowote, ondokeni kwangu nyinyi mnaotenda maovu. Amen.
Amen, amen. Wakati hapa Bwana atakuwa akichagua sasa,
This is when God will be doing a selection or choosing.
kunakuwa wale ambao waliamini
There are those who believed
na wakafanya kazi ya Mungu.
and they worked for God.
Yawezekana wakaimba,
Maybe they sung for God.
wakaruka kanisani na watu wakajazwa.
Maybe they danced and people were filled with the Holy Spirit.
Yawezekana walihubiri neno na watu wakakuja kwa Kristo.
Maybe they prophesied, or maybe they preached to people and brought others to God.
Yawezekana waliongoza watu katika huduma ya Mungu,
Maybe they led others in the work of God.
lakini hawakufikia kiwango ya kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu.
But they did not reach the level of working for God.
Wakati wataona wanakuwa ngambo ya mbuzi,
When they see themselves on the side of the goats,
watauliza Bwana, je, hatukutabiri kwa jina lako?
they will ask God, didn't we prophesy in your name?
Hatukuhubiri kwa jina lako?
Didn't we prophesy for your name?
Hatukuimba kwa jina lako?
Didn't we sing for your name?
Watataja huduma mbalimbali ambazo walizofanya.
They will mention all the works they did for God or in God's name.
Yeye atawaambia, ondokeni ninyi watenda maovu, kwa sababu sikuwajua.
Then God himself, he will say, depart from me, you evildoers, because I never knew you.
Amen, amen.
Amen.
Jitahidini kuandikisha majina yenu katika kitabu cha uzima.
Make sure your name is written in the book of heaven.
Hiyo ndiyo reference ya Mungu,
That is what God is going to look at when he's doing selection.
walio wa Mungu.
The people of God, the children of God.
Amen, amen.
Amen.
Katika hali ya wokovu, hali ya Ukristo,
In Christian life or in salvation life,
kuna hatua mbalimbali za kufanya.
there's a lot of steps or things that we could do.
Umeitwa
You might be called
katika hali ya uchafu,
in sinless life,
lakini haupashwi endelea katika hali ya uchafu.
but you must not continue in your sinless life if you have been called by God.
Unapashwa badilika.
You have to change.
Inamaanisha ya kuwa kuko mtu anaweza wahubiria, anaweza imba, anaweza fanya hiki, kumbi ndani yake anaficha uovu.
It means It means a person might stand here, they might preach to you, they might sing to you or prophesy to you, but inside them, they're just full of sin.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mungu atafanya uchaguzi wake wa haki,
God will make a selection,
kiwango hatapitiwa na jambo lolote lile.
and nothing will go to pass.
Kwa muda wa Mungu siri zote zitafumuliwa.
In front of God, all secrets will be revealed.
Ulilolifanya kwa giza litawekwa wazi,
Whatever you did in the dark, it will be set free and open.
na hakuna yule ambaye atabisha na Mungu, kwa sababu si mnakuwa kama mna rekodi, watamuonyesha rekodi ya mambo yake yote.
And nobody can say, no, I did not do this, because God can show you the recording of what you were doing in secret.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Acha tusome Waefeso 2:1 hadi 2. Ephesians 2:1. Waefeso 2:1 hadi 2. Amen, amen. Ndiyo. Amen, amen.
The scripture of Ephesians 2 verses 1 says, You were dead through the trespasses and sins in which you once lived, following the courses of this world, following the ruler of the power of the air, the spirit that is now at work among those who are disobedient. All of us once lived among them in the passions of our flesh, following the desires of the flesh and senses. And we were by nature children of wrath, like everyone else. But God, who is rich in mercy, out of the great love with which he loved us, even when we were dead through our trespasses. Amen.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mtu ambaye ulikuwa ukipenda
Maybe the person that you used to love,
anafikia kiwango ya kufariki,
they reach a time where they now pass away.
utasema huyo mtu aendelee kubaki karibu yako?
Would you say this person should still continue to live next to you?
Kuko mama moja bwana yake akafariki,
There's this one lady, her husband passed away.
basi alikuwa anampenda,
She loved her husband so much.
lakini huyo mama akaamuru,
And that woman said,
munitoshee naye mahali hapa.
take him out away from me.
Amen, amen. Hakuna mambo ya kudili na mtu ambaye alishakufa.
Because there's nothing else you can do with a dead person.
Mtu akikufa ni kuzikwa.
When somebody's dead, they just have to go to the grave.
Amen, amen.
Amen.
Na hapa mtu akifanya dhambi
Here, when somebody sins,
mbele za Mungu unageuka mufu mara moja.
in front of God, you become a dead person.
Unaweza tembea,
You might walk.
unaweza tumika, unaweza fanya huduma ya Mungu, lakini ukifanya dhambi wewe unakuwa mufu.
You might work. You might work for God. But when you sin, you become a dead person, or the walking dead.
Na katika hii selection, hii kuchagua ya Mungu,
And the selection that God will be doing,
unapashwa tiwa pembeni.
you have to be set aside to the left side or where the goats are.
Ukipata neema ya kukubali kubadilika, Mungu anakufufua.
But if you receive the grace for you to change and repent, God will put you to the right side.
Kama haukubali,
If you don't accept,
unatiwa pembeni,
you'll be set apart.
ukisubiriwa uzike, uishe, usubirie moto wa milele.
You'll be set apart to wait for eternal fire.
Mtu akifanya dhambi, kama maandiko inasema, anakuwa sawa mnyama.
The scripture says when somebody sins, you're like an animal.
Mbele ya Mungu anakuwa sawa mnyama.
In front of God, you are like an animal.
Kama uko na mbuzi,
If you have a goat,
haijui wakati gani itachinjwa.
it doesn't know. It doesn't know when it will be killed or slaughtered.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Unaweza ipeleka kwenye majani mazuri,
You might take it to really beautiful grass.
inakuwa na furaha sana,
It might be happy looking at the beautiful grass around it.
inakula, inasikia na inafurahi.
It might eat and be happy
Kumbi umeandaliwa unone upate kuchinjwa.
without knowing that it's getting prepared to be killed.
Wale wote ambao jina la Kristo lina Kristo anawaita,
All of those who are called by Christ,
wale wote ambao Mungu anawaonya na kuambia watoke katika uovu,
all those that Christ is warning them and telling them to stop sinning and doing evil,
lakini wamekataa kuacha uovu wao,
but they have refused to repent and stop doing evil.
hao wote Mungu anawasubiria muda wao ya hukumu.
All these people, God is waiting for their eternal fire.
Na watu wanacheza na dhambi.
And people are playing with sin.
Unafanya dhambi,
You sin.
inaacha alama ndani yako,
It leaves a mark within you.
na unatembea tu unajisikia uko na raha,
And you walk around feeling free and happy.
lakini imeacha alama ndani mwako.
But know that it leaves a mark within you.
Uende huku, uende huku, uko na hiyo alama, na hiyo alama ndiyo itakuwa ya kukupelekea katika adhabu.
You might go to the left or to the right. Just know that you have the mark of sin. And this mark, this will be the mark or the gate ticket way for you into eternal fire.
Eti mumekufa kwa kufuata njia za ulimwengu huu.
You have died because you followed the world or the ways of this world.
Amen, amen.
Amen.
Kwenye maombi mtu mmoja akasema,
In prayers, somebody said,
nilishindwa kukuja kwenye maombi kwa sababu wakati nilifika hapa kuona watu wanabadilika.
I failed to come to pray because when I came here and saw people are changed,
Unakuta mtu alikuwa kwenye mirago,
you see people were gathered and praying on the ground.
jinsi alikuwa akitembea ilikuwa ni kitu ya kufurahisha sana,
The way they once walked with God was very joyful to people.
lakini anafika hapa anaona mila ya hapa,
But when they get here and see how things have changed in America,
mara moja anachukua ile mila, na hiyo inavunja moyo.
and at the same time they just change and take the thing. This breaks the heart.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Watu, mtu anajua, kila mtu anajua jinsi Mungu alimuita,
Everybody knows how God called them.
na hakuna Mungu wa Afrika na Mungu wa Ulaya au Mungu wa Amerika.
There is no God for Africa and God for America.
Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele.
God is the same yesterday, today, and tomorrow.
Kitu ambacho uliambiliwa ni dhambi na ukakubali ni dhambi,
You once were told that sin is sin, and you know that what sin is.
ukibadili mazingira
When you change location,
hautaambia watu ya kuwa umebadili usemi wa Mungu, ule usemi Mungu alisema kama hiki kitu ni dhambi.
you cannot say that you can change what God has said.
Lakini watu wamekuwa wenye kujifariji.
But people have become people of giving, of self-hope.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Mtu alikuwa mlokole sijui kiwango namna gani, anafika hapa, kitu cha kwanza anaangalia mambo ambayo yanayofanyika, naye anaitii.
Before, people were known as being local, but now when they get here, they want to do everything that's known.
Alikuwa akilaumu watu wa kusuka, watu wa kutia hizi zingine manywele za watu ambao walishakufa kuzitia, yeye kwa sasa anaanza zikubali.
They were the ones to stop others from putting on worldly stuff or worldly beautifying things.
Huyo mtu ile soko ya ibilisi anaiendesha.
But now when they come here, they say it's okay.
Wale watu ambao wananyolewa na nywele zao wanaziuzisha.
The people who shave their head and sell their hair.
Lakini wewe ambaye ulikuwa unajua kama hiyo kitu kibaya, unakuwa hapa, kitu ya kwanza ndiyo unatia kwenye kichwa yako.
But when you know, you once knew that that was sin, but now when you get here, you go and put it on your head.
Wazazi, oh, watoto hawasikii.
And then the parent starts to say, my kids are not listening.
Sasa alishakuwa na furushi ya pepo kwenye kichwa, atasikia namna gani? Ni vigumu sana.
How can your child hear you when they're carrying dead hair or dead people hair?
Na wababa nao wanaweza lalamika, oh, kama mke asikii. Sasa alishakuwa na furushi ya pepo kwenye kichwa, ni kuomba Mungu sababu mambo ni mazito sana.
They're already carrying. They're already carrying dark stuff on their head. How are they able to listen to you?
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
We have gone away from the love of God.
Mungu yeye habadiliki.
God does not change.
Amen, amen.
Amen.
Wenzetu tulikuwa kwenye maombi nao, niliwaambia kuko eneo moja naenda, unaenda Pama, kuko wanawake na kutaka wako wanajifunika vitambaa vitambaa.
I told my people in prayer that there are places where others don't dress.
Si apata hiyo neema ya kuwauliza wao ni watu gani.
I haven't had the chance to ask them what kind of people they are.
Lakini watu wanapaswa kuwa na style yao ya kuwatofautisha na watu wengine.
People need to have their own style that sets them apart from others or the people of this world.
Wamama wa Kiislamu,
The mothers or Islamic women,
hata ukuwe manager gani, hautamtosha kwa ile kitambaa yake.
no matter what you're doing, you can never remove their hijab.
Atajisimama ako na watamruhusu atatumika katika ile hali.
They will even work with their hijab.
Kuko dada moja ambaye alipata kazi,
There's one lady that I know found a job.
akawaambia mimi vya masuruali haiko tabia yangu.
And they asked,
Bakamwambia wewe ushoneshe majipe zako tu zenye zinafanana rangi ya hii mambo ya hii mavalio yetu.
she said, I cannot wear pants. And
Akienda shonesha ile, akafanya nini? Akakuwa anavaa.
she went to go sew her skirt in the same uniform afterward.
Hao watu ni watu wenye kuwa tofauti katika makazi mbalimbali.
These are people who are set apart or different from people of this world.
Nilitumika na mama moya Muislamu,
I worked with one Islamic woman.
akasema mie ikifika Isa munipatie nafasi ndakuwa nashuka niombe.
She said, when it reaches this time or a certain time, give me time to go and pray.
Hata ikuwe nini banayua kama Isa ni saa yake hii.
No matter what they're going through, they know that this is her time to pray.
Amalize kazi asimalize, anashuka kule
Even if she's not done with her job, she will go down and pray, and then she'll come back.
anaomba kisha anarudi. Lakini sasa nikasikia na shangaa sana.
I was so surprised.
Nikaona ile kweli. Nasema tunapenda huyu mwenye yake anaomba Mungu wake.
This person who is praying to their God,
Sasa Mungu wangu ninamtia wapi?
where have I placed my God?
Amen, amen. Lakini nashukuru Mungu sababu na mimi nilipata basement.
Amen. But I also thank God because I found also my place to pray.
Unajua kuna kuwa wakati mambo ya ulimwengu inatufunza mambo mengi sana.
There's a lot of things that this world teaches us.
Kuna kuwa wakati tunaficha siri kwa watu, oh hiki na hiki.
There's sometimes we hide secrets from others.
Na hiyo laana wakati inafika kwenye watu, tunakuwa na huo mzigo mkubwa sana, na Mungu atatuuliza mlifanya kazi gani?
And when this curse goes to people, God will ask us, what kind of work did you do?
Tusome Yeremia.
Let's read Jeremiah.
Tuanze kwanza na maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia 3:40, kisha tunashuka ku 43. Maombolezo, Lamentation sura 3:40 na tunaruka kwenye 43. Nani alishaona?
Maombolezo sura yake ya 3 mstari wake wa
Wa 40,
40 halafu tunaruka.
43.
Tutafute na kupima njia zetu, geuka tena kwa Bwana.
Amen, amen.
43. Umefunika kwa hasira na kutufuata, umetuua wala hukuona huruma. Bwana atusamehe. Amen.
Fika 45.
45 inasema, umejifunika kwa wingu ili maombi yetu yasipite.
Uendelee.
Umetufanya kuwa
Amen, amen.
The scripture of Lamentations 3 verses 40 says, "Let us test and examine our ways and return to the Lord. Let us lift up our hearts as well as our hands to God in heaven. We have transgressed and rebelled, and you have not forgiven. You have wrapped yourself with anger and pursued killing without pity. You have wrapped yourself with a cloud so that no prayer can pass through. You have made us filth and rubbish among the peoples. Our enemies have opened their mouths against us. Panic and pitfall have come upon us." Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hii Maombolezo hii sura 3,
When you read Lamentations 3,
utaona mambo mengi ambayo Mungu alipitisha mo Yeremia.
you will see a lot of things that Jeremiah went through.
Lakini hapa kwenye 40 agizo la Mungu la kusema ya kuwa watu wamrudie.
But here at 40, God is telling us that we should all turn back to Christ.
Inasema ya kuwa watu kujichunguza.
It said that people need to test themselves.
Mtoto wa Mungu unapashwa jichunguza.
A child of God needs to test themselves.
Uchunguze mwenendo wako.
Look at your ways.
Uchunguze maisha ambayo naishi.
Look at the life you are living in.
Na wakati utazichunguza, mahali ambako umetoka katika misingi ya wokovu,
And when you're done looking and testing, and you see wherever you have gone against or away from the word of God,
eti umurudilie Mungu.
it says to go back to Lord.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Kwa hii verse ya 45,
At 45,
Yeremia anasema
Jeremiah says,
Mungu amewageuzia mgongo, ana uso wake anaugeuzia ngambo ingine.
God has turned his back on us.
Aligeuzia Waisraeli uso wake ngambo ingine, kuwageuzia mgongo ni wakati ambao walienda kinyume na sheria za Mungu.
God turned his back on Israel when they went the other way.
Watu ambao hawana hofu ya Mungu wanakimbilia dhambi kwa urahisi.
People who are not afraid of God are the ones who run to sin very easily.
Eti Mungu amejifunika wingu
It says that God has covered himself with a cloud
ili maombi yao isisikilike.
so that our prayers cannot go through.
Wakati watu wanatembelea dhambi,
When people are walking in sin or living in sin,
tunaona hapa Mungu anajifunika wingu.
we see here that God covers himself in a cloud.
Watu wanalalamika wakiomba
People will scream when they're praying.
na wanasema kweli nimeomba sana.
And they'll say, indeed, I have prayed a lot.
Kumbe Mungu amejifunika wingu ili maombi yao isimufikie kwa sababu ni uchafu.
Not knowing that God has covered himself in a cloud so that their prayers could not go through to him.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Mahitaji mengi katika watoto haina suluhisho.
All of our prayers do not have answers.
Machozi mengi sana haivutiwi na Mungu.
All of our tears that we are crying, they're not being wiped by God.
Mungu ni Mungu anasikia maombi.
God is God who hears all prayers.
Mungu ni Mungu wa huruma.
God is full of mercy.
Mungu ni Mungu wa fadhili.
God is the one who gives us hope.
Lakini hapendi dhambi hata kidogo.
But he does not like sin.
Watu wakiendelea katika maovu yao,
When people continue in their evilness or sin, God leaves them and turns his back.
Mungu anawaacha. Wanalalamika, wanaomba, maombi haifiki.
They will pray to him, but the prayers will not get to God.
Maombi ya mwenye haki inamufikia Mungu, lakini maombi ya mwenye dhambi inakuwa ni kelele mbele za Mungu.
The prayers of the one who is faithful to God will reach the Lord. But the prayers of a sinner, it's a noise in front of God.
Sasa Mungu anajifunika wingu ili asipokee kelele.
God has already covered himself with a cloud so that he could not receive the noisiness.
Yeremia anasema Mungu ametufanya kuwa takataka.
Jeremiah says, God has made us to be trash or filth.
Trash. Amen, amen. Kila mmoja anajua takataka, trash. Sasa hapa tumezungumzia kuhusu selection ya Mungu, kubagua ya Mungu.
Over here we have talked about the selection that God has to make.
Wale watenda dhambi Mungu anawatia yake nafasi,
The people who do evil, God will set them apart on their left side.
na hao wamewafanya kuwa trash.
And And these are the ones God has turned into filth or trash.
Rubbish. Nakumbuka kuko mgonjwa mmoja nilipelekea chakula akaichukia,
I remember there's this one sick person I brought them food.
akasema hii ni rubbish, sitakula.
And they said, this is rubbish and I will not eat it.
Aserudisha.
And they told me to take it back.
Mungu ni mtakatifu.
God is faithful and righteous.
Hauwezi shiriki uchafu wowote ule.
He cannot include himself in any dirtiness or trash.
Imagine kama mtu kwa mfano unachukua watu wako na ni marubbish, unatia mgari,
For example, you're taking people and they're rubbish and you set them in your car and you bring them into the house of God.
unaleta katika nyumba ya Mungu. Na iwezekana naye ule driver naye mwingine ni rubbish.
And maybe the driver too is also a piece of trash.
Rubbish anachukua rubbish, wanaingia katika nyumba ya Mungu. Trash inachukua trash, inaingia katika nyumba ya Mungu. Mungu atuhurumie sana. Sasa ni nini inafika katika nyumba ya Mungu? Si ni kuchafua nyumba ya Mungu? Bwana apewe sifa. Kwa neema ya Yesu Kristo, unaona watu wanafanya dhambi jinsi wanapenda.
By the righteousness of the grace of God. You see people sinning however they want.
Awe katika mkutano, awe kwenye madhabahu, watu wanafanya dhambi.
They might be in the congregation, or they might be here, and they're just sinning however they want.
Na watu wanaona tu wanajifunika ni sawa tu.
And people can see that, but they're covering themselves and saying it's okay.
Lakini kuko watu anaweza fanya huduma, anaweza omba, anaweza ingia kanisani, lakini alishakuwa katika sehemu ya trash.
There are other people might work for God or do any type of work, but they're already counted as trash.
Anasubiria muda wa Mungu kutupwa.
They're just waiting for God to throw them into the fire that's been prepared.
Lakini pia kuna matrash ambazo wana recycle, ile matrash ambao wanachukua wanabadili. Amen, amen.
Amen.
Recycle. Hizo trash zinakuwa hapo, Mungu anasubiria aone kama watu wamekufa, aone kama watafufuka tena awaingize katika kondoo yake.
And there's also this type of trash that is called recycling. And that is what God is waiting to see if you're going to change.
Na mara kwa mara tunaonekana wazuri mbele ya macho ya wanadamu.
And sometimes we look that we are very good people in front of the eyes of people.
Na muda mwingine wanadamu wanatuona au wanakuona wanafurahi.
And when others see you, indeed they might say you are a good person and working for God.
Na ndani yako wanaona mtumishi wa thamani, Mkristo wa thamani, muombaji wa thamani.
And they might see you, you are very a wealthy person,
Kumbi zamani umeishatengwa katika trash.
without knowing that you have already been set apart and you are now counted as trash,
Eti muniondolee trash.
saying you must remove all trash in front of me.
Kama hao ambao wanachukua matrash hawajafika,
If the people who come to take trash are not there yet,
ile bine yako imejaa uchafu
and your bin is full of trash,
na wewe unasikia inakuuzi sana,
and you feel it's bothering you, seeing your trash, what will you do?
utafanya namna gani? Vile vile hiyo trash inakuuzi, na vile vile Mungu ile tabia zako zinamuuzi.
The same way your trash bothers you when you see it, same way God feels when you sin with your bad behavior is also the same to him.
Zinamuuzi. Haijalisha honore au ile utukufu chubahiro ambao watu wanakupatia,
It doesn't matter what kind of praise people give you,
lakini mbele za Mungu wewe ni trash.
but in front of God, you are trash.
Maandiko ya Mungu inatuambia kuwa
The scripture, the word of God is telling us we should test ourselves and look within ourselves
tujichunguze sisi binafsi kama hatujakataliwa na Mungu.
if we have not yet been set apart by God.
Tukifika kwenye kipindi ya kukataliwa na Mungu,
When we reach the time where we're going to be set apart from God,
tutanukia watu,
we will start to smell to others.
tutanukia huduma ya Mungu.
We will smell the work of God.
Amen, amen. Sijui kama tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo mengine mazito ya kusema,
There's other things that are heavy to say,
lakini inahitajika isemeke ili watu tukimbie ghadhabu ya Mungu.
but they need to be said so that people could run away from sin.
Eti nani anaweza tamani muda wa Mungu?
Who is wanting or waiting for the time of God?
Muda mgumu na mzito sana.
A very hard time.
Hii kuchambua ya Mungu wakati inafika,
When God's time to choose and select his people,
mambo ambayo watu walificha
all the things the people hid or secrets, they will be all in the open.
inatiwa wazi, inakuwa aibu sana, tena aibu sana, tena aibu sana.
It'll be a very big shame. It will be shame.
Na kila wakati Mungu analalamika, na wakati ujumbe wa Mungu unafika, kila mmoja anakamata ile ujumbe anaitupia kwa fulani, anasema mtu fulani ndiye anaambiliwa.
And when God is saying and crying, and when the message of God comes, they take the message of God and they send it to others. And they say that this person is the one who said this.
Make anajitoa, inakuwa sawa vile watu wanacheza mpira, anajitoa kwayo anapatia mwenzake.
It's like when they're playing soccer and you just kick the ball to another person.
Amen, amen.
Amen.
Kuko kitu moja yenye ilichekeshaka, lakini pia ni kitu ya huzuni sana.
It's something that was very funny, but it is very, so very sad.
Mwalimu mmoja huko vijijini akabebesha mtoto alikuwa anafundisha mimba.
One of the teachers who was teaching gave somebody pregnancy.
Wakati kama maaskari au polisi walikuwa mchukua,
When the soldiers came to take him,
kitu gani aliambia watu hapo?
the thing that he told people there,
Hii haiko mambo ya kusema haleluya.
this is not something to say hallelujah.
Alimaanisha nini? Kama unaweza fikiria hii jambo.
If you were to think, why did he say this is not a situation for you to say hallelujah?
Sasa mbele ya adhabu aliona uzito wa mambo ambayo aliyofanya, akasema hii haiko mambo ya kusema haleluya, sababu ni mambo mazito sana.
In front of selecting, he saw how hard and heavy what he had done was, because it was something very bad.
Mungu ameonya watu munjia tofauti, lakini ni nani atasikia sauti ya Mungu ili abadilike?
God has created all of us differently, but who will hear the word of God in order to change?
Ni nani atasikia sauti ya Mungu ili abadilike?
Who will hear the voice of God in order to change?
Jina la Bwana libarikiwe.
May the word of God be praised.
Eti watu wameisha kusanywa katika matrash,
People have already been gathered into trash.
na hakuna mwenye ataambia Mungu uwe na kitu wanaita clemence, make uwe na tolerance, upime kutolere kidogo hivi.
And nobody can tell God to have a little favor on some of the people.
Adhabu ikifika mahali hapa,
When judgment day comes upon here right now,
kila mtu atafanya hatua ya kwanza, anakimbilia kwenye aliye wake iko,
everybody will start to run where their loved one is.
niangalie jinsi ya kumfunika, na ndipo ataangalia kwenye mtu mwingine iko.
I will start to look how to cover them up. And they'll start looking at where others are.
Lakini kama ni pinisio ya Mungu ambayo inashuka kwa Mungu, hakuna rescape aseme mimi nimeponyoka.
But if it's God's punishment that has came upon us, to God there is no favors.
Kama umeponyoka ni Mungu ndiye amekuepusha.
If you have been saved with God's punishment, it means that God has saved you.
Mungu yeye anafanya kazi kwa hali yake ya haki.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kwenye kitabu cha Walawi 20 nafikiri 33 Biblia inasema ya kuwa Mungu akaambia wana wa Israeli,
The scripture says in Leviticus, God told the children of Israel,
musifate tabia za hao wana Kanaani.
do not follow behaviors of these people from Canaan.
Mungu amewapatia nchi,
God has gave you this land or this nation,
lakini aliwapa angalisho, musifanane na hao watu.
but he also gave you a warning. Do not be like these people.
Lakini sisi kwa hali ya utumwa wa dhambi,
But us, as being slaves to sin, people are coming from Africa,
watu wanatoka Afrika wanaona sawa tabia ya mzungu ndio yenye kuwa kutope, nao wanaichukua.
and they see like the behavior of white people is what is better.
Hamjui ile anaifanya kwa sababu gani,
You don't know why they're acting like that.
na wewe unakopi tu,
And then you just copy and paste.
unakopi tu.
You just copy and paste their behavior.
Mtu mwenye hana akili timamu ndiye anakuwa akikopi kitu na hajui faida madhara ya hiyo kitu.
A person who doesn't have sense is the one who copies and pastes everything they see.
Eti msifanye hivyo.
God says not to do that.
Angalia na sisi kufika hapa, kama haukuomba, kuko mtu ambaye aliomba juu yako, akakufanya mafungo, kupanda kwenye milima,
If you didn't pray, know that there's somebody who prayed for you. To go onto mountains,
kufanya agano na Mungu.
to make a connection or a commitment with God.
Mie kwenye mirago sitatoka, mie sitafanana hao watu, sitafanya hiki na hiki, sitafanya hiki na hiki.
They said, I will not get up from the tree. I will not look like these people. I will not do this. I will not do this and look like other people.
Uko wapi sasa?
Where are you today?
Uko wapi? Unaanguka mtego.
Right now, you are not different.
Unafikiria ulisema jambo na Mungu hakusikia? Mungu alisikia, na Mungu hawezi sahau.
When you said you will work for God and come here to change, remember that God remembers what you had made to him.
Na Mungu anakuangalia. Ulikuwa tegemeo la Mungu.
You were the hope of God.
Na Mungu aliona ndani yako uko mtumishi ambaye atainua na ufanye kazi ya ajabu.
And God saw you as his prophet.
Angalia, jaribu kidogo na unaanguka.
Look a little testimony and now look what happened.
Na Mungu anasikia, anajuta. Huyu mtu nimefanya agano na yeye, amefanya kitu kama na hiki.
God starts to regret. God says, you have made an amendment with me, and now you have changed.
Jameni, tukeshe.
We all have to stay and pray.
Jina la Bwana libarikiwe.
May God be praised.
Eti aliye na sikio na asikie.
It says, whoever has an ear, let them hear what the word is saying.
Ya. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. O mbali makapi, mbali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo zitakoma wakati wa siku za mwisho.
All prayers and the word of God will all come to an end when it's the last day.
Haitakuwa hii ni neema watu wako wanapata.
This is a righteous or a grace that we still have.
Na kama ni neema hii
If this grace,
inahitaji kuijere vizuri sana.
we need to hold on to it.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Sutabasamu usikie furaha ya upendo wa Mungu.
Be happy and joyful for the love of God.
Mungu amekushushia ujumbe pahali upokee na furaha, lakini roho ingine ikwe na gongana.
God has sent this message for you to receive it with joy.
Aseme hapana, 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 hapana.
But then another side of your heart is going against the word.
Amen, amen.
Amen.
Tutasimama.
We will stand.
Amen, amen. Sasa itakuwa ni wakati ya kila mtu kujiombea kwa kuomba msaada mbele za Mungu, na watumishi wa Mungu watakamilisha. Kila mmoja apime kujitambua mahali ambako ameingiza uovu ndani yake, na watumishi wa Mungu watashughulikia hiyo mambo kwa kuomba kwa ajili yetu ili neema ya Mungu ifanyike kwetu. Amen, amen. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Oh, inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Oh, inanena mema.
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 Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Tutakaribisha mtumishi wa Lulinda ambaye kwa muda mrefu hatusikie sauti yake. Tuombe, atuombee ufungulivu kwa Mungu.
Kwa jina
Mungu wa uweza, mwenye nguvu, anayejawa rehema na huruma, Baba, upendo wako hauna mipaka.
tunakuita Yesu, neno lako Yesu, neno lako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio kwa maana tena tumeinama Baba na kuyajutia yale yote yanayoweza kutunyima kibali cha kuweza kuurithi ufalme wako.
O Yesu Kristo, neno lako ndo linasema Yesu, kwa jina la Yesu.
Asanti Baba kwa kuwa umetulisha tena chakula cha uzima.
Asante kwa neno lako jioni leo Yesu, tunalibariki jina lako
Asanti kwa kuwa umetunywesha maji ya uzima ambalo ni neno lako takatifu.
kwa Yesu. Umetuambia Yesu, mtu aishi kwa mkate. Asante kwa neno ambao Yesu itatuongoza hadi safari ya kwenda mbinguni Yesu,
Acha hii neema ya neno lako, mfalme wa amani, tuliyoweza kulipokea siku hii ya leo, lipate kutushibisha, lipate kutukata kiu cha kupenda dunia na tamaa yake.
kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Naamini Yesu Kristo, mvua ikinyesha hainyeshake kwa bure, na neno ambalo limeanguka hapa jioni ya leo Yesu alikuanguka kwa bure Yesu.
Achilia neema ya utukufu wako idhihirike ndani ya mkutano mzima. Kila nafsi iliyozaliwa neema tena ya kuhudhuria ibada hii, acha tupokee msaada wa nguvu.
Naamini kuna maisha ambayo utabadilisha Yesu jioni ya leo.
Unayaona yanayomsumbua huyu mama, unayaona yanayomsumbua huyu baba, unayaona yanayomsumbua huyu dada, unayaona yanayomsumbua huyu kaka, ya kuweza kumshindisha na kumfelisha kwa ajili ya safari ya kuirisi mbingu.
Naamini Yesu, kuna watu watatoka gisi waliingia tofauti na gisi waliingia Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Utusaidie Yesu, tunakulilia Yesu, msaada inatoka kwako Yesu. Tukikimbia jina lako tunaenda wapi?
Mfalme wa amani, ndiyo kwa maana tunaomba neema yako ili uweze kutusaidia, ili uweze kutushindia katika haya yanayotushinda tupate kuyashinda.
Tukikimbia uso wako tunaenda wapi Yesu? O Yesu Kristo, Yesu, tunaomba uristo maisha yetu
Hai mipaka tuliyowekewa na ufalme wa giza tupate kuivuka kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wa jioni Yesu, tusaidie Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Mungu liye hai, utuone na macho ya huruma.
katika jina la Yesu Kristo,
Tazama wana wako Baba, waone na macho ya huruma na msamaha, ili uweze kuwaokoa na kuwaponya na kila aina yote ya uharibifu, vifungo vya nguvu za giza, koneksio ya wakala wa Lusifa ya kuzitenda kazi za shetani na kuzitenda kazi zako Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni ole Yesu Kristo, watu wafanye kazi yako, watu wakuimbie, watu wahubiri, watu wacheze, watu warukeruke. Kisha siku ile Yesu waambie uwajue, itakuwa ni ole Yesu,
Ulisema wavuguvugu hawatairisi mbingu, ulisema wenye nia mbili hawatairisi mbingu.
kwa jina la Yesu.
Baba, tumelisikia neno lako, tumeogopa mfalme wa amani.
Asante kwa neno lako jioni ya leo.
Utusaidie Papa, upate kuchagua magugu na ngano, ili yale yanayotuotea ndani yetu kwa kuturudisha nyuma na kutushindisha na kututia katika utumwa wa Ibilisi.
Asante kwa presence yako mahali hapa. Naamini Yesu ulikuwa nasi kuanzia mwanzo. Tumekuona kuanzia mwanzo, tumekuona Yesu ndani ya nyimbo, tunakuona ndani ya kila kitu, na zaidi ya yote tunakuona ndani ya neno lako Yesu.
Baba, utuokoe na hizo mbegu mbaya, kwa sababu ni neno lako linavyosema, watu walikolala adui amepanda magugu.
Asante, umekubali kutukumbusha tena jioni ya leo.
Mungu wa rehema, ondoa tabili ya asili ya mwili, ili uweza wa Roho Mtakatifu upate kutawala na kumiliki.
Umekubali Yesu kutukumbusha, umekubali kutukumbusha Yesu, Asante Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mtakatifu wa Israeli, Baba utukumbuke, Baba utukumbuke katika matendo ya mwili, utukumbuke katika matendo ya roho, utukumbuke kwa uwezo wa jina la Yesu.
Asante kwa kukumbusha taifa lako neno lako ambao liko juu ya mkate, ambao liko juu ya chakula, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Kila mamlaka ya nguvu za giza yanayomziwia Roho Mtakatifu na kupingana na kazi zake ndani ya maisha yetu, nimekwenda kuangusha na kuziteketeza kwa
Asante kwa uwepo wako Yesu. Kwa jina la Yesu.
Neema iwe
jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Upinzani wa shetani kwa kututia utamani wa dunia na fahari yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
uwezo,
kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nimeangusha madhabahu ya Lusifa ndani ya wana wa Mungu ambalo ni hekalu lake takatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Oh Yesu. Oh Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa fadhili
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
omba neema
Madhabahu ya shetani ndani ya mabinti
Oh Yesu Kristo.
zote
na ingoa na kuiangusha kwa
chandika
Kwa jina la Yesu
jina la Yesu, kwa
au
Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu, kwa
ozi
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Lusifa ndani ya vijana wa kiume
Kwa jina la Yesu Kristo.
omba neema
na ingoa na kuiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa uwezo wa jina la Yesu.
Madhabahu ya Lusifa ndani ya wamama ninaingoa na kuiangusha
Kwa jina la Yesu.
uwezo, nguvu ya jina la
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Bwana
Madhabahu ya ibilisi shetani Lusifa ndani ya wababa ninaingoa kwa
ajili ya takatifu na pendo ikuza na kutawala
Kwa jina la Yesu
jina la Yesu,
kazi
Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa jina la Yesu.
uwezo na jina
Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu Kristo.
Tumemkabidhi Yesu Kristo
Omba neema yako,
Kweli Yesu.
maisha yetu apate kuyamiliki na
Tunakupatia yote Yesu.
simama juu ya maisha yetu, simama juu ya kanisa lako,
kuyatawala kwa mamlaka na uwezo wa damu ya Yesu inayonena mema.
Oh Yesu Kristo.
simama juu ya taifa.
Itunenee mema katika mahakama za mbingu, itunenee mema katika mahakama za kuzimu, kama gisi neno lako linavyosema,
Asante Yesu, damu yako itatunenea mema. Itatunenea mema Yesu.
Omba
ya kale yamepita, sasa ni mapya.
Itatunenea mema Jehova.
Bwana,
Kwa uwezo wa damu yako Yesu, tumeushangilia utukufu wa ushindi wako.
Asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Kwa ahadi ya Roho wako Mtakatifu
Asante Yesu.
nguvu ya damu ya Yesu,
tumemkaribisha apate kumiliki na
Asante Yesu.
mwana kondoo wa
kutawala maisha yetu. Roho Mtakatifu, kwa utukufu wa jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen.
Amen.